NGOs lazima pia zikidhi haja na matakwa ya utamaduni wa jamii husika. Watu wanapiga debate, wanasema je, ushoga ni kitu kibaya au ni kitu kizuri? The answer is, ushoga kuwa mzuri au kuwa mbaya ni relative, ni ukweli jongeo. Mnafahamu kwamba whoever called a human person, mtu yoyote yule ambaye ni mwanadamu amekuwa empowered kupima ukweli wake mwenyewe. Na ndio maana hapa mkiangaliana hamjavaa nguo zinazofanana. Very like nguo uliyoivaa jamaa aliikataa sana alipoikuta dukani, na aliponunuliwa pengine aliiweka pembeni kabisa kwamba nitaonekana wa kijijini, lakini leo ndio imefanyika mtoko kwa mwingine. Mwanamke uliyemkataa, very likely huyo uliyemkataa na kwenda mpaka kwa mchungaji na kumwambia Mungu na kushukuru sana kwa kufukuza shetani hii. Unamkuta mwingine tena kesho anasema, Mungu wa mbinguni, nilichelewa kukujua, umenikutanisha na mama huyu, mtu mwema kwenye sakafu ya moyo wangu. Kwa hiyo unamkuta mtu mmoja anasema nashukuru Mungu, ndoa hii nimeivunja, huku tena namshukuru Mungu umenikutanisha na huyu. Sasa hiyo maana yake nini? Tunafundishwa kwamba maisha, uzuri na ubaya wa jambo ni relative. Kuna objective and subjective truth. Kuna relativeness na kuna absoluteness katika masuala ya ukweli. Kwa mantiki hiyo unasema hivi, kulingana na kacha yangu Mtanzania, kulingana na kacha yangu Mtanzania, ushoga si jambo jema according to my culture. Sasa tunakuja, NGO yako imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania ili ufanye kazi kwenye mipaka ya Tanzania. That means kwenye jurisdiction hiyo lazima pia uakisi sheria na tamaduni za unapofanyia kazi, ndipo uhitimishe kwamba hili ni zuri au hili sio zuri. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Ndio maana mama hapa alizungumza jambo kwamba lazima tuwe watetezi namba moja wa taifa lako. Sasa wewe NGO uliosajiliwa hapa Tanzania, very likely pesa ukapata za NGO nyingine ya nje ambayo yenyewe masuala kama haya niliyoyasema sio ubaya, wakakuingizia hela kwa kuambia get on, angalia namna practice fedha hizo tumekupatia. Cha kwanza, ili practice zile pesa zako ili uzitumie vizuri, lazima ujenge miundombinu inayoweza kusaidia wewe kuweza kuendelea na kazi kwa muktadha wa matakwa yako. Je, ni rahisi kujenga miundombinu kwenye kacha ambayo haija accept ushoga kama ni sehemu ya tamaduni zao? It's impossible. Cha pili, unakuwa ni NGO unayeanza sasa kulitesa taifa badala ya kuwa sehemu ya mfariji na sehemu ya mtu ambaye anaweza kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu. Hicho kinaitwa nini? Kinaitwa mwanadamu kukosa kiasi. Mama Tumbo, kuna mwanafalsafa mmoja aliambiwa eti kuwa masikini na kuwa tajiri bora nini? Akasema ni bora niwe tajiri. Lakini akaulizwa kuwa mwanadamu masikini na kuwa nguruwe aliyejitosheleza bora nini? Akasema I opt to be satisfied pig. Kwa nini? Ndio maana leo mwanadamu mliyekaa naye hapo anatoka anaambiwa, if really you want money, nenda kabake mtoto wa chini ya miaka 10. Tena ukimuua, I'm telling you, utakuwa tajiri.
Anakwambia nenda katoe kiungo tu cha mkeo. Kama unaweza kufanikiwa kumtoa kiungo kimojawapo akiwa hai is fine, ili ukimtoa akiwa amekufa, nakwambia utakuwa tajiri. Nenda kamtoe sadaka mwanao, na nakwambia ukimtoa sadaka utakuja kuwa tajiri. Sasa sikiliza, ni kweli unakuja kupata fedha kama ni kweli, lakini ulichokifanya umechagua kuwa nguruwe aliyejitosheleza kuliko kuwa mwanadamu ambaye ni maskini. Kwa mkisikia kuna vitendo vya ubakaji associated ama affiliated na masuala ya imani za superstitions ambazo to me ni anachronistic values, mjue kabisa kwamba huyu mtu ameopt kuwa nguruwe aliyejitosheleza, akakataa interact, akakataa kuwa na masuala ya utambuzi. Kwa na wewe sasa, ni kweli unahitaji financing ya NGO yako, lakini je, ukiambiwa na kupatia bilioni 10 nisaidie tu watu milioni 1 kwa miaka 2 wawe ni mashoga, na wewe kwa sababu na shida zako unazipokea zile pesa, unaanza huko kuendelea, kwa sababu mimi nimekuwa tajiri. Umeopti kuwa satisfied pig, ukakataa kuwa Mtanzania halisi.